Mtumishi, naomba unisomee kitabu cha Luka ile sura ya 8 mstari wa 26 kidogo nisikie inasemaje.
Mstari wa 27. Naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo.
Okay.
Hakuvaa nguo siku nyingi wala hakukaa nyumbani ila makaburini.
Huyu mtu maandiko yanasema alikaa makaburini. Na unajua ni kwa nini alikaa makaburini? Adui alikuwa anampiga kwa sababu ya kile kilichomo ndani yake. Wapendwa, nisikilize nikwambie, mtu yeyote anayepigwa na adui ana kitu cha thamani, kwa sababu shetani huwa hamfuatagi mjinga. Kama vile Mungu anavyotaka watu wenye ufahamu wamtumikie, ndivyo na shetani anavyopambana kuharibu watu wenye ufahamu ili awatumikishe.
Ni kweli.
Ndio maana leo wewe fuatilia, utakayemkuta ni mwathirika wa madawa ya kulevya, fuatilia vizuri, akiwa na utulivu akaanza kuongea, unaanza kuiona akili kubwa iliyomo ndani yake.
Ni kweli.
Na unagundua kabisa kumbe bwana huyu kijana ameharibika, alikuwa kijana mzuri. Lakini shetani kwa sababu anajua alichokibeba, ameleta ulemavu ndani yake ili watu wasimsikilize, wauangalie udhaifu wake. Maandiko yanasema huyu jamaa alikuwa uchi. Sasa hata kama ana kitu cha thamani atamwambia nani amwelewe? Kwa sababu watu wote wanamuona ni mwenda wazimu.
Yeah.
Lakini ngoja nikwambie, hakuwa mwenda wazimu, alipigwa kwa sababu ya kile alichokibeba.
Ndio.
Nisikilize nikwambie, mtoto wa Mungu, unaanza mwaka 2026. Mwezi huu wa kwanza ni mwezi wa kujenga msingi. Lazima utambue ya kwamba shetani akionyesha makucha kwako usiogope, kwa sababu kuna kitu anakiwinda, lakini yupo aliyekupa hicho kitu anaweza kukilinda. Wapendwa, tunapita kwenye magumu kwa sababu kuna vitu vya thamani tumevibeba. Ukiona ni Mkristo alafu hauna changamoto unazokutana nazo, jipime, inawezekana ulishakuwa upande wa adui bila kujua.
35. Watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea, wakamwendea Yesu. Wakamwona mtu yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo, ana akili zake, wakaogopa.
Basi hapo hapo umesikia maneno. Mara ya kwanza alikuwa yuko uchi kwa muda mrefu na akaenda makaburini.
Ndio. Ndio.
Watu wote walimkatia nini?
Tamaa.
Tamaa. Lakini Yesu ajuaye alichokibeba akafunga safari. Kazi ya adui ni moja, ni kuhakikisha anazuia Yesu asikaribie karibu yako, kwa sababu anajua akifika wewe umepona. Maandiko yanasema alipofika kando ya nchi ya Wagerasi, walipomuona yale mapepo yalipomuona yakapiga kelele, wala hakuyakemea yalipomuona. Maana yake Yesu akisogea karibu yako, chochote ambacho kinawinda ulichokibeba kitapiga kelele chenyewe.
Yes.
Ndiyo maana maandiko yanasema tumkaribie sana Mungu naye atatukaribia sisi, kwa sababu tukishamkaribia yeye tuna uwezo wa kumpinga shetani akatukimbia. Yesu anaondoka. Sikiliza ule mstari wa 38 sasa. Ndio nisomee sasa wa 38 usikie.
38, Biblia inasema, na mtu yule aliyetokwa na pepo alimwomba ruhusa afuatane naye, lakini yeye alimwaga akisema, rudi nyumbani kwako ukahubiri yalivyo makuu Mungu aliyokutendea. Akaenda zake akihubiri katika mji wote yalivyo makuu mambo aliyotendewa na Yesu. Amen.
Sikiliza nikwambie, huyu jamaa alikuwa mwinjilisti. Ndio maana shetani alikuwa anapambana kuhakikisha Yesu hafiki, kwa sababu alichokibeba kilikuwa ni msaada kwa watu wengine.
Ni kweli.